Shirika la takwimu duniani limetoa takwimu, ligi yetu imeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 6. NBC Premier League imeshuka. Unadhani nini kimechangia kwa namna moja au nyingine ligi yetu kushuka kutoka kwenye nafasi ya 4?
Unajua siwezi kujua exactly wanatumia vigezo gani katika kutengeneza hizo statistics. Kwa hiyo ni vigumu, kwa sababu hizo ni namba tu za kusema tumekuwa wanne, tumekuwa wa sita, tumekuwa watano. Ubora wa wachezaji tulionao kwenye ligi yetu hasa wa clubs kubwa Yanga, Simba, Azam, Singida na kuingia kwenye makundi. Sasa sijui wao walitumia zote nne, ni kitu ambacho hatujawahi kufanya before. Nilitegemea watu maintain au tupande, lakini wao na vigezo vyao zaidi ya hapo. Ila ningewaomba washabiki wa mpira, mnawapa kazi sana wasemaji, hamwendi mpirani. Ukiangalia mechi za ligi wakicheza Simba kule JKT au Yanga au Azam, unapata kizunguzungu hivi, uwanja mtupu kabisa, uwanja mtupu kabisa. Mechi ya Simba hapa Benjamin Mkapa, wakipapatua sana washabiki wazidi 15,000 20,000. Watu wengi wanalaumu bwana, wasemaji hawafanye kazi yao. Hapana, wanajitahidi kuhamasisha. Changamoto iko kwa washabiki, labda kuna approach tunaweza tukakaa chini tukasaidia kushauri approach ibadilike ya namna ya kuwavuta watu. Sasa hao taasisi ya mambo ya takwimu uliosema, pengine labda umeangalia ligi gani bora inakuwa ina watu viwanjani, pia wanaweza wakawa wametumia yani haiwezekani. Halafu pia wadhamini watakimbia na tuwatengenezi wadhamini wapya, yani kwamba mtu avutike kuweka hela. Achana NBC, kuna mabenki, kuna makampuni mengine. Ligi gani ya uwanjani mechi kubwa haijajaza? Wanacheza Simba na Azam au Yanga na Azam, uwanja wa Benjamin Mkapa haujai watu 50,000? Haiwezekani, haiwezekani. Sasa changamoto hii ya kuto kwenda viwanjani inaweza ikawa kwa sababu wale wanaangalia, wana vigezo, mojawapo viwanja vinachangamka, viwanja havichangamki, wote tunakimbilia kwenye TV, wote wote. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwa faida ya mpira, club zote mbili zitafute mwarobaini wa kurejesha watu viwanjani. Kuna wakati kwa tunajitahidi watu wanakwenda viwanjani, hata mechi ya kawaida Yanga na Coast, Simba sio na Majimaji, watu wanakwenda. Lakini siku hizi viwanja pekee vinajaza ni vya mikoani, na bado namba imeanza kushuka.